Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, inshallah tutapitia baadhi ya mambo tena katika Surat Al-Qadr kwa kadri ilivyokuwa muqaddara, takdir ya kuadhimisha sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tumeelezea kwamba hizi katika sura ambazo zina uzito wa kuonesha maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an, umuhimu wake, hata kule kushuka kwake umeitwa usiku wa heshima, usiku uliotukuzwa mtukufu, Lailatul Qadr. Na tukaelezea namna gani kwamba Mwenyezi Mungu anatuarifu, aliyeshusha ni yeye, aliyeteremsha ni yeye mwenyewe, isipokuwa tukatumwa nani? Katumwa Jibril. Nazala bihi nini? Ar-Ruhul Amin. Ar-Ruhul Amin, Ar-Ruhul Amin. Na innahu laqawlu rasulin karim. Naam, kauli ya rasulin karim huwa Jibril, dhi quwwa, mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, mwenye cheo kikubwa kwa sahibu al-arsh Allah subhanahu wa ta'ala, makin Jibril huyo, muta'in thamma, mwenye kutiiwa huko, watu wote, malaika wote wanamtii. Muta'in thamma hunake, yani kule. Halafu tena amin, mwaminifu, habadilishi tone la herufi ya neno, analifikisha kama alivyotumwa. Amin. Kwa hivyo huyu Jibril Ruhul Amin ameteremsha kwa kupewa kazi, lakini hasa mteremshaji ni Allah. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Vipi ateremsha Allah? Kateremsha kwa njia ya kumtumia Jibril kuleta. Naam. Kwa hivyo jambo linaweza kufanywa kazi na watu wengi, lakini mwenye kutoa amri ili lifanye kazi ile ni wewe mmoja. Ndio anasema mimi nimepanga hivi, tumepanga hivi sisi. Waliohangaika wakapanga maneno ya mazuri ya kupiga, wakapiga type, wakatengeneza barua mpaka ikatiwa saini, tuna bosi. Haya, pelekeni, wache watu ilani wasome maamrisho mapya au sio? Aliotia saini waziri, lakini anasema sisi tumefanya, bimaana kwamba nini, pamoja na timu yake. Binadamu tunatumia lugha hii, Mwenyezi Mungu anatumia lugha apendavyo mwenyewe. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sasa maudhui yetu hapa sasa hivi tunazungumza kwamba Lailatul Qadr ni usiku uliokuwa mtukufu sana, wenye cheo kikubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita Lailatul Qadr, na ili kuonesha namna gani tafkhim wa ta'dhim العبارة هذه Lailatul Qadr, maneno haya Lailatul Qadr, tazama imekuja mara ngapi? Mara tatu. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, mara ngapi? Mara mbili. Lailatul qadri mara ngapi? Mara tatu. Khairu min alfi shahr. Baadaye tena fiha hiya inatumika dhamair, dhamir na ismu ishara na nini dhamair, kwamba nini kwamba kutukuzwa Lailatul Qadr. Na ule mfumo wenyewe, kama adraka ma Lailatul Qadr, imemalizikia aya, imeanza aya Lailatul Qadr. Mfumo huu katika balagha na fasaha lugha hutumika sana, Wanaosemi wao hao watu ahlul balagha, watu wa lugha, wanasema hii inaitwa tashabuhu al-atraf, tashabuhu al-atraf au wanaita tasbigh pia neno jingine hili. Unajua kama hapa mfano, au tuchukue mfano mwingine, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, ha wa huwa yudrikuha, basi natosha kwa dhamiri, wa huwa yudriku al-absar. Tazama wakati mwingine tashabuh atraf hata imekuja mara tatu, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, imeishia mwisho, sio bali kuishia mwisho na kuanza. Atraf yani pande zote, ukingo huu na ukingo huu, mwisho na mwanzo zimekutana, kama nini, adraka ma lailatul qadr, imekuja lailatul qadr. Na uslubu hii imetumika sehemu nyingi katika Qur'ani. Leo ukifungua mfano sura Allahu nuru samawati wal ardh, aya 35, Surat Nur. Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Sita hapo. Anza nini? Almisbahu fi zujaja, sita hapo. Halafu nini? Azujajatu pale kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala barqiyya. Mara mbili katika aya moja hii. Katika Allah ndio nuru samawati wal ardh. Ndani yake lazima mna vitu vizito, balagha katika lugha, maneno mazito, mifano yenye maana kubwa sana. Mathalu kwa mfano. Kwa hivyo kauli kama hii unaona, au kama ila tudriku absar wa yudriku absar, inakupa maana namna gani? Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr. Sawa? Falyanzur al-insanu, mfano falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Imalizikia khuliq, imeanza kwa khuliq, sio? Hii ni tashabuh al-atraf. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Ziko katika Qur'an, ukizitafuta utaziona ziko nyingi. Wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa akwabin kanat qawarira qawarira min fidda. Wasichanganya au nasiri katika aya au kama unakwenda katika Surati Toba aya 108 nafikiri, inasema nini? Inasema nini? La masjidun ussisa ala taqwa, sio ule msikiti wa Masjid Dharar waliojenga wanafiki wataka kufanya mikakati yao dhidi ya Uislamu. La, Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake, ukirudi huko safari ya vita hivyo, vita vidogo vinakusubiri, vunja msikiti wao, msikiti wa wanafikina. Huu msikiti huu la masjid hakika la taqum fihi, anaomba usisali mle, usisimame ukasali na msikiti wao abadan. La masjidun ussisa ala taqwa, huo msikiti ulioasisiwa ukawekwa foundation ya uchamungu ndani yake min awali yaum, toka first day. Haya jamani, tunataka kujenga msikiti, ndio pahala pa mkutano, pahala pa ibada, pahala pa mipango ya vita, vyote vimefanya msikiti wa Masjidi Nabawi kwa Mtume saa salam imepangwa, au Masjidi Quba nafikiri mwanzo. Tayib, hapo msikiti uliojengwa mwanzo na masjid usisa taqwa min awali yaumin, hapo ndio ahaqu an taquma fihi, ni haki zaidi, ni usahihi zaidi kusimama ukasali ukafanya ibada zako ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu fihi rijalun, ndani yake mna wanaume fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitahirisha, kujitakasa. Wallahu yuhibbu almutahhirin. Hasa hapa ukisoma nini, la masjid usisa ala taqwa min awali yawmin ahaqu an taquma fihi maskuta mbili pamoja, an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Kwa hivyo mfumo kama huu mfumo yani wa balagha katika lugha na kwa Mtume saa salam katika balagha ya hadithi zake, hadithi ya Rasul saa salam, Kwa sababu ma yantiqu anil hawa, hasemi apendavyo yeye, in huwa ila wahyu yuha, chochote ikiwa Qurani, ikiwa hadithi zake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uslubu ya kuzungumza kwa mujibu wa situation ilivyo, kwa mujibu wa watu wenye kusikiliza, kwa mujibu wa umuhimu wa jambo, kwa mujibu wa ugeni wa jambo. Alikuwa na uslubu mbalimbali. Uslubu kalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nini? Kama hadithi inavyosema, kana min adatihi i'adatu kalamahu, alikuwa katika desturi yake hurejelea maana baadhi ya maneno yake thalathan, anarejeshea maana yake nini mara tatu. Kana idha takallama bikalimatin, akisema neno aadaha thalathan, amerejeshea mara tatu. Kwa nini? Hata tufahamu anhu, ili neno lifahamike kutoka kwake. Hata idha sallam, idha ata ala qaumin, akija katika qaumi alikuwa kani salim thalathan. Lakini sasa kama walivyosema, idha iqtadha almaqam, ikibidi maqamu dhalika, hata eti mara tatu, si kwamba kila mara sema mara tatu mara tatu. Idha iqtadha almaqamu lidhalik, ikibidi. Kwa nini? Inaweza kwa sababu lisuubati almaana, maana yake maneno magumu, lazima aeleze tena tena tena. Au inaweza kuwa mfano nini, gharabati al-amr, jambo ni gharib, jambo la kigeni hili, lazima tulisisitize. Sijasikia vizuri, kasema nini kuhusu nini? La, anasema mara tatu. Jambo likuwa gharib, jambo gani? Naam, ili lipate kuingia zuri. Wakati mwingine wanakuwa watu wengi hawasikii mara moja, kathratu samiina lahu, wanapokuwa watu wengi. Kwa hivyo sio kwamba daiman hivi ndio waelezea Al-Mubarakafuri. Al-Mubarakafuri anasema uslubu ya balagha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza alikuwa nayo desturi hii. Unaona? Ibn Hajar al-Asqalani anasema nini? Anasema aada thalathan wa qad bayyana al-muradu. Hizo katika hadithi hiyo hiyo aliposema akasema kitu fulani wa aadaha thalathan, akaripiti mara tatu. Alafu mwisho hadithi tunaona kwa hata tufahamu anhu, mpaka ifahamike maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu ameteremka, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr, ile wama adraka, unajua kitu gani hicho? Bwana, nimekwambia kitu fulani, mbona hujashtuka? Nimekwambia kitu fulani, wewe unajua nini nimekusudia? Kwani nimekusudia? Nimekusudia hivi. Kweli. Anashtuka pale. Wakati mwingine lazima nini ulishtue lile neno kwa yule msikilizaji ili apate kushtuka naye kwa mujibu wa uzito wa neno. Kwa hivyo ahyanan takrir, mara nyingine kuripiti tena maneno mara tatu inakuwa too much, laisa min albalagha, sio katika balagha maneno, katika ufasaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika balagha yake anatia ibtisama, mubtasim, ana smile kidogo, kuonesha nini? Kuvutia wasikilizaji. Katika maneno yake utakuta mara nyingi anasema utitu jawami alkalim, maana kapewa maana neno moja lakini inaweza kubeba akthar min maana, maana mbili tatu. Jawami alkalim inakusanya maana neno moja, lakini inaweza kusudiwa hii, inaweza kusudiwa hii. Comprehensive meaning inakupa. Na katika maneno yake alikuwa fasahati lisan, ulimi wake fasih, mtamu kama nini. Wa balaghati alqawl, kauli yake imejaa balagha ndani na hikma. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ndimi za Waarabu, alsinati alarab. Kwa hivyo alikuwa akizungumza kwa ndimi zao. Kama alikuja mmoja aka anauliza, naweza mimi kufunga na mimi katika safari Yemen? Na wana Yemen baada ya kusema laisa min albirri, laisa min albirri, alif lam, wao hasemi albirri, baadhi ya dialect fulani, lahja ya baadhi ya Yemen, hasa North Yemen mpaka sasa Albir wanasema ambir, badala al wanasema am. Laisa min albirri as-siyamu, alif lam alif lam, wanatia alif mim. Laisa min albirri as-siyamu fi safar, alif lam tatu ziko. Anamwambia, anamjibu si katika wema safarini, la kula. Laisa min albirri msiyamu fi safar. Kamsemesha kwa nini? Kwa lahaja yake. Katika jumla nini kumfurahi, kumbe unajua lugha hii. Laisa min albirri msiyamu fi safar, yani mtu ukamsemesha kwa lugha yake, atazama umeisami lugha yangu, hata umemsemesha kwa lugha yao hiki kile. Juzi tulikuwa tunakoga, kaja Mgazija mmoja kutoka Ngazija, anazungumza nini, ananifundisha maneno mawili matatu ya Kingazija. Kiswahili tunasema hivi na kule, maana ile ile. Sasa mimi namwaga, naambia ngari jaonana maudu kangwa mvezi, kumbe unakijua Kingazija. Tutaona kesho Mungu akipenda. Sasa wakati mwingine ukizungumza na lugha ya yule mtu anafurahi. Kwa hivyo Mtume sasa alipokuja mimi anaambia la, si katika wema kufunga na wewe uko safarini, laisa minambirri msiyamu fi safar. Kwa hivyo jumla katika maneno ya fasaha Mtume sana hikma na kujua elimu za watu ni wasihati maani, maneno yake anavyosema yanakuwa na maana kubwa, na haya ndio amefunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno hasemi mwenyewe, anakuwa nini. Kwa hivyo maneno yake yote logic tupu, logic, mantiki, yani yanaingia katika maana, sio maneno ya upuzi tu. Leo ukitazama hata zile hadithi nyingine za kwa amemjia Jibrili, anamwambia Mungu wake, anamsemeza yeye, angelikuwa bila shaka sikapokea, alafu naye anaeleza, na ndio vilivyo, ma yantiqu anil hawa. Hadithi kama hii, maanake ukitazama maana inasema nini? Ish ma shi'ta fa innaka mayit. Hebu tazama, usikie maneno kama haya, hayakushtui wewe kwa mara ya mwanzo. Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi upendavyo, lakini ujijue utakufa, utakufa. Wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, mpende umpendaye, utamwacha, utamwacha, utafarikiana naye. Wa'mal ma shi'ta, nafanya utakacho kufanya, fa innaka majziyun bih, ujue una jaza yake kwa kile ulifanya. Hebu niambie, maneno haya yakushtui? Maneno mazito. Sasa ndio huu mfano tunatoa, lakini hadithi zake Mtume sasa takriban kila hadithi ina maana kama hivyo. Yani na Mtume sallam alikuwa katika maneno yake, katika maneno ambayo matamu, katika Zad al-Ma'ad Ibn al-Qayyim anasema nini? Anasema katika haji Nabii sallallahu alaihi wasallam fi kalamihi, katika maneno yake, kana sallallahu alaihi wasallam afsahu khalqillah, afsahu khalqillah. Ibn al-Qayyim anasema hakuna mwenye fasaha ya lugha mwenye kusema kwa nini, kwa stage kubwa ya uzuri wa balagha kama hii na fasaha kama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afsahu khalqillah, katika viumbe vyote na lugha yote. Wa adhabuhum kalaman, adhbu yani matamu, maneno yake matamu, maji maun adhbu. Wa adhabu nini? Anasema adhabuhum kalaman, katika watu wenye kusema maneno matamu, basi utakuta matamu zaidi kuliko maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asra'uhum adaan, na anavyoeleza kutoa maneno yake, basi hapana anayetoa kwa spidi kuliko yeye, hakuna kufikiri, toka tu papa papa. Wa asra'uhum kalaman, wa asra'uhum adaan, yanaelezea kwa haraka. Wa ahlahum mantiqan, ndani yake mna mantiki, mna logic ambayo nini yana utamu zaidi. Naam, wallahi maneno yako unasema kweli hapo, akili inakubali. Asia wa ahlahum mantiqan hatta inna kalamahu la ya'khudh bimajami'i alqulub. Ya salam, zinakusanya nyoyo zote, zinaingia katika nyoyo za watu. Wa yusabba alarwah, hata roho za watu zinatekwa. Unajua teka, wanatekwa vitani wanachukuliwa, vinatekwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayashhadu lahu bidhalika adau, hata maadui wako wamesema. Ibn al-Mughira kasema maneno yake matamu sana, na wayalu wala yu'la alayhi, yako juu, hakuna maneno yote ya kibinadamu mwingine yakawa juu ya maneno anayosema Muhammad. Innahu kalamullah Quran. Kwa hivyo wakana idha takallama takallam bikalamin mufsal baina mubayin ba'dahu mufsal mubin yanabainisha kila kitu. Kwa hivyo ukitazama maneno mengi kasema Ibn Qayyim katika maneno, lakini tunapochukua uslubu kama inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri mara tatu. Tumesema tashabuhu al-atraf, umemalizia na umemalizia fihi rijalun yuhibbuna yatataharu mimma khuliqa mimma dafiq nini qawarira min fiddatin, maneno mawili mawili yanakuja, hii imemalizika, inamalizika alafu inaanza vile vile. Kwa hivyo haya ni katika jumla ya maneno yenye kufanya la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Kwa hivyo hapa tunapata maana ya umuhimu wa Lailatul Qadr ilipotajwa na iliyozidisha uzuri wake, utamu wake, kumalizikia kwa aya, kuanza kwa aya Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, imeanza aya nyingine wama adraka, imezidishwa adhamati alkalam, umuhimu wa maneno, uzito wa makusudio. Wama adraka, unajua nini hicho? Wa kullama adraka fi alquran faqad adrahu Allah. Kila ma adraka, unajua nini kwa fi'il madhi, basi Mwenyezi Mungu amemjulisha. Wa kulla ma yudrika katika Qur'ani, wama yudrika falam yudrihi, hajamwambia. Ukiona wama yudrika la'alla Allah la'alla sa'ata qariba takunu qariba, wama yudrika la'alla sa'ata qarib, wama yudrika la'allahu yazakka, mara tatu katika Qur'ani imetaja wama yudrika, hajaelezea baada yake nini. Wama yudrika lam yudrih, hamwambii. Na ukiona wama adraka, basi adrahu Allah, amemwambia. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairu min alf shahr. Wama adraka ma alhutama, narullahi almuqadda. Wama adraka ma alhaqa, wama zote utaona kunaelezea inaelezea. Kwa hiyo madraka 13 zilizokuweko katika Qur'ani, 10 na ngapi? 13 zote zimekuja na maelezo yake baadaye, lakini wama yudrika tatu tu, wala hakuna baadaye kwamba imeachwa viveki isiyojulikana. Haya, tukitoka hapa kaelezea Lailatul Qadr umuhimu wake nini, kasema Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, khairu min alfi shahr. Na tushaelezea kwamba khairun min ni bora zaidi kuliko, au sio, fadhili zake zaidi kuliko miezi 1000. Alafu kama anavyosema Dr. Zaghlul Najjar anasema alf shahr, okay, maana yake ukipiga calculation yako miezi 1000 ugawe kwa 12 unapata ni miaka 83 na miezi 4, 83.333333 lana ni haya, yani one thuluth ya mwaka miezi 4, au sio? Miaka 83 ukitizama, anasema Zaghlul Najjar, miaka 83 umri wako utaishi miaka mingapi? 60 ma umri watu wangu ummati ma baina 60 wa 70, sio 63. Sasa hivi ndo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, na yule aliyebarikiwa akaishi katika kheri na ibada nini akazidisha ni kheri kwake. Wa qalilun, wanaopita 70 yachukua mpaka basi, wangapi wanaopita juu ya 83? Ni kidogo sana, yani umri wa binadamu. Anasema wewe umepewa na Mwenyezi Mungu kwa kujua maana ya Lailatul Qadr kwamba miaka yako yote umri wako hata uishi miaka 83 na thuluthi ya mwaka miezi 4, basi ibada hii unaipata in wufiqta fiha, umepata kwa siku moja Lailatul Qadr. Wa in hurima wa in wasema waman hurima khairuha faqad hurima, kama ilivyokuja katika maneno ya Mtume, waman hurima khairuha faqad hurim. Unajua maana yake hurima hapa? Hurima maana yake nini? Kunyimwa. Waman hurima, anayenyimwa na kheri yake siku hiyo, faqad hurim. Lailatul Qadr nzito, halafu umenyimwa, umejitupia mwenyewe, umepoteza fursa. Amali unaoifanya wewe ya mwaka mzima, ibada zako ukifanya kwa siku moja umepewa, alafu unaipoteza fursa hiyo bila ya kuwepo na Lailatul Qadr ijayo.
Kuanzia Lailatul Qadri mpaka one day before kabla Lailatul Qadri ijayo. Faqad hurim. Kuna tofauti baina hurima na hurima. Ukitia shadda tofauti, maana hurima amenyimwa, lakini hurima ameharamishwa. Hurimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir wama uhilla lighairi llah walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha wama akala sab'u illa ma dhakkaytum. Aina ngapi hizo za wanyama mmeharamishwa? Hurimat alaykum almayta, mmeharamishwa mnyama umona kafa tumle la. Kwa nini? Kwa sababu scientific maana inasema kwamba nyama ilikaa muda mrefu sana, damu inabadilika, inasababisha kuharibu nyama yote ndani. Damu ile iliyokaa bure tu bila kutembea katika mwili inaharibu nyama yote, unakula sumu tu, unakula ugonjwa. Almait wa damu, damu haramu kunywa, wa lahmu alkhinzir, nyama nguruwe, wama uhilla lighairi la, haramu kwenu mkala tu bila kugua bismillah chakula. Walmunkhaniqati, alobanwa ka khinaka kama kupigwa kabari au nini, walmawqudhatu walmutaraddiyatu, yule anaanguka akafa au akapigwa fimbo mwili mzima ukafanya mistari, pigwa pigwa viboko mpaka damu mwili mzima inatoka. Damu ile kisha expose nje na germs wakaingia katika mwili. Ukizama kuna sababu, hurrimat alaikum, mmeharamishiwa. Sio man hurima hapa, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, sio katika surati Nisa wameharamishiwa mama zenu na dada zenu na watoto wenu ila akhiri. Kwa hivyo hapa faman hurima khairuha faqad hurim, alinyimwa khairi ya Lailatul Qadr basi amenyimwa. Kila mmoja na maana yake, alinyimwa amenyimwa, amenyimwa khairi kubwa maana yake. Kwa hivyo tunapokuja khairu min alfi shahr, tayib, ipi ablagh, ipi aujaz, ipi na kwa ufupi mbio mbio ukaifahamu? Ukisema khairu min 83 sana au 83 sana wa 4 ashhur au kusema 1000 shahr, ipi ina utamu zaidi? Alf, idadi kama alf imekuja kwa shahr, imekuja kwa siku. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun, sio? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun, siku kwa Mola wako kama miaka 1000 hesabu yenu. Na nyingine katika sala sail kule 50,000 sana, siku ya Kiyama huko. Na imekuja nini? Imekuja kwa miaka, imekuja kwa miezi, hapa mwezi na yauman siku kama miaka 1000. Na imekuja nini? Na imekuja nini? Imekuja yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, anatamani mmoja wenu awe amepata umri wa miaka 1000, wama huwa bimuzahzihi minan nar, hata akipewa umri huo. Kwa hivyo ukitazama khairu min alfi shahr pia ina uslubu yani utamu, pia imekujulisha namna gani uzito wa siku hii, au sio? Kwa hivyo Nabii Nuh katika aya yake inasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim, tumempeleka Nuh kwa kaumu yake, amekaa katika kaumu yake alfa sanatin illa 50 aman, alfa sana isipokuwa naqis nini minus 50 am. Na wakasema tofauti baina sana wa am, hii mwaka na hii mwaka, lakini sana imejaa tabu, imejaa shida, imejaa ukame, imejaa nini, lakini am ndani yake mna raha waraha wal khair nani hiyo ndio maana basi miaka 950 katika tabu sana na 50 ndio kaisha am. Yule kuna faamata Allahu mi'ata am, alipokufa yule rajulun alipita, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, alipita ardhi yote dead, miti yote imekaukiana. Vipi anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi atahuisha ardhi kama hii? Kaifa, sio kwamba amini. Faamata Allahu mi'ata, kamfisha miaka 100, mi'ata am. Neno am inakuja nini? Haisi kitu, kalala kafa, au sio? Halafu nini akamwamsha, thumma ba'atha, sio kumwamsha waliolala miaka 300 na ashabul kahf, huyu kafa, kuna kufa na kulazwa, anageuzwa huku na huku na huku, navuta pumzi zake. Huyu faamata Allah, thumma nini, amemwamsha au amemfufua? Thumma ba'atha. Kwa hivyo hapa uslubu ya kutumia maneno kama haya ni maneno ambayo nini yanaonyesha balagha ya Qur'ani. Na taban Mtu akaipata akapata tawfik katika Lailatul Qadr akakubaliwa, basi huyu mtu amepata kheri kubwa sana. Sikwambii iko anapata kila mwaka mwaka mwaka, miaka 10 akikubaliwa katika hiyo miaka 830. Na kama tulivyoeleza jamaa alivyoambia mtu kakamata silaha miaka miezi 1000 anapigana fi sabilillah, watu wakaona hii jambo kubwa, sisi umri wetu miaka kidogo tu hivi. Akaambia ndio kashushwa hii hizi ayati sasa, qad khairu min alfi shahr. Yenyewe kwa karamu ya Mwenyezi Mungu juu yenu amekukirimuni kwa kujalia siku moja kama miezi 1000, kama miaka 83. Ukipata Lailatul Qadr miaka 20, basi miaka yako mingapi? 1660 na thuluthu mbili. Ukipata miaka 30, miaka 2500, umempita Nuhu kwa umri wake. Kwa hivyo tukitazama ni maneno mazito sana haya. Tasita hapa inshallah, bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.